Tumwombe Mungu. Inamisha kichwa chako tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa mwaka mzima huu ambao umetupa tena. Sasa tuko mwezi wa mwisho kabisa, tarehe hii ya mwisho mwishoni kabisa, ambapo unakwenda kusema nasi maneno ya uzima yenye kutupa baraka, amani, mafanikio ya milele na milele mbinguni. Ni maneno yaliyo hai, ni chakula cha uzima, ni Yesu Kristo mwenyewe. Nakusihi e Mwenyezi Mungu, kwa Roho wako Mtakatifu upenye ndani ya mioyo yetu, ukageuze nia zetu ziwe kama vile Kristo anavyotaka tuwe. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu, na utasema na sisi sasa sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amen. Leo nina ujumbe sio wa maombi, hapana, ni ujumbe kwa ajili ya watu wote, sio waliookoka. Ni ujumbe kwa watu wote, sio waliookoka tu, watu wote. Na ujumbe wetu unasema hivi: umepata faida gani katika hicho ulichokifanya mwaka huu mzima? Huo ndio ujumbe wetu wa leo. Huo ndio ujumbe wetu wa leo, tarehe 17 mwezi wa 12, mwisho wa mwaka kabisa. Umepata faida gani katika hicho ulichokifanya mwaka huu mzima? Umepata faida gani? Nimepata faida gani? Umepata faida gani? Kila kazi tunayoifanya duniani tunategemea kupata faida, sio kupata hasara. Kila mmoja anategemea kupata faida katika kazi anayoifanya, katika shughuli anayoifanya. Na mwisho, tunapokaribia kumaliza mwaka, mwisho wa mwaka mzima, tunaangalia, je, mwaka huu nimepata faida au nimepata hasara? Niendelee na kazi hii, niendelee na shughuli hii au la? Makampuni mbalimbali wanafanya tathmini, wanaangalia, je, mwaka huu nilipata faida katika kampuni yangu? Mabenki nayo hivyo hivyo wanaangalia, je, benki yetu mwaka huu ilipata faida au ilipata hasara? Mashirika mbalimbali wanafanya tathmini, wanaangalia kama walipata faida au walipata hasara katika kazi yao. Wakulima nao hivyo hivyo, mkulima hajabaki nyuma pia, anaangalia, je, mwaka huu nililima maharage, nililima mahindi, nililima njugu, nililima mbazi, nililima hiki na kile, je, nimepata faida? Wafanya biashara hivyo hivyo, wafugaji hivyo hivyo, wenye makampuni ya magari makubwa, magari ya kibiashara wanafanya hivyo hivyo. Mwisho wa mwaka wanaangalia, je, nimepata faida au nimepata hasara? Mwisho wa mwaka kila mtu anaangalia, je, nimepata nini? Je, niendelee na biashara hii? Niendelee na kazi hii? Niendelee au niache? Itashangaza kuendelea na kazi au biashara iwapo biashara haikuletei matunda mema, haileti faida. Utakuwa ni ujinga uliopitiliza kuendelea na kazi isiyoleta faida itakuwa ni kituko. Kuendelea na biashara ambayo haileti faida itakuwa haina maana. Bwana Yesu aliongea kwa mifano, mimi nami napenda kuongea kwa mifano kama Bwana wangu aliyenituma. Swali la kujiuliza ni hili hapa. Je, nimepata faida gani katika mwaka huu, katika hiki nilichokifanya, katika kazi hii inayoendelea kuifanya, nimepata faida gani? Katika jambo hili ninalolifanya nimepata faida gani? Luka 13 mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 7, utaona neno la Mungu kwa wazi kabisa linaongea hivi. Luka sasa mlango ule wa 13 mstari ule wa 6 mpaka mstari wa 7. Yesu huyo akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii, maanake ulikuwa ni mwisho wa mwaka sasa, naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Yesu anaongea kwa mifano, anasema mtu mmoja ni Mungu mwenyewe. Mtu mmoja ni Mungu mwenyewe au ni Yesu Kristo. Mti unaozungumzwa hapa ni mwanadamu, ni mimi, ni wewe. Katika Ezekieli mlango wa 31 mstari wa kwanza, Ezekieli mlango ule wa 31, tuangalie mti. Tumesema mtu ni Mungu mwenyewe, ni Yesu Kristo. Lakini mti unaozungumzwa hapa ni nani sasa? 31 Ezekieli mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 3. Ikawa katika mwaka wa 11 mwezi wa 3, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, mwambie Farao mfalme wa Misri, anaitwa Farao, na jamii ya watu wake, je, umefanana na nani katika ukuu wako? Tazama, Mwashuri alikuwa mwerezi katika Lebanoni, wenye matawi mazuri na kifuniko chenye uvuli na kimo kirefu, na kilele chake kilikuwa kati ya matawi mapana. Mwashuri manake mfalume. Hapa Farao manake mfalume. Farao, Mwashuri, mfalume, mtawala. Kwa tayari mtawala hawi ng'ombe wala haui mti. Mtawala ni binadamu. Hapa nazungumzia habari za Mwashuri. Mwashuri. Huu ni mti. Anafananishwa na mti mwerezi. Sasa tumeona mtu ni Mungu, mti ni wewe na mimi. Mtunzaji anasema, akamwambia mtunzaji wa ile bustani, huu mti unaiharibu nchi, unaiharibu ardhi, ukate, maana ni mwaka wa tatu umekuja hauzai chochote. Mtunzaji ni malaika. Mimi pia mahali pengine mtumishi wa Mungu wa pahali anayetunza kanisa, anayeongoza kanisa, anaitwa kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika. Kwa hiyo mchungaji pia ni malaika wa Mungu. Lakini kinachozungumzwa hapa, mtunzaji ni malaika wa Mungu. Kukata ni kuua. Mtu unapokatwa unaua, unakufa, unaufisha, unaukata, unaondoka, unapotea. Sasa anasema, akamwambia ukate kwa sababu unaiharibu hata nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka kanisa Watu wa Mungu, Watanzania wenzangu, kumbuka dhambi nayo ni kazi. Dhambi nayo ni kazi. Atendaye dhambi ni mtumwa. Utumwa ni kufanya kazi. Kwa hiyo atendaye dhambi ni mtumwa wa Ibilisi, ni mtumwa wa dhambi. Waraka wa kwanza Yohana mlango ule wa 3 mstari ule wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi. Tuseme wote, kazi. Dhambi ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni kazi. Mtu anapotenda dhambi anatenda kazi ya kumpendezesha Ibilisi Shetani. Anatenda kazi ya kumtii Shetani. Yule unayemtii ndiye Bwana wako na ndiye kiongozi wako. Kwa sababu hiyo tumeona kazi za kidunia zinafanyiwa tathmini, wanafanya mahesabu. Je, tulipata hasara au tulipata faida? Tuikate biashara hii, tuikate kazi hii. Na leo tuna somo fupi sana. Mungu anataka kuongea na kila mtu anayetenda kazi kipekee, kivyake vyake. Mungu moja kwa moja anatuuliza. Kila unayesikiliza somo hili, Mungu anakuuliza wewe mti wake. Amesema katika Yeremia mlango wa 2 mstari wa 21, na mimi nalikupanda. Hebu angalia katika Yeremia mlango ule wa 2, Yeremia mlango wa 2 mstari ule wa 21, neno la Mungu linasema hivi, Yeremia 2:21, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana. Mzabibu ni mti, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa? Mzabibu mwitu machoni pangu. Umeona, nimekwambia mtu ndiye anaitwa mti. Sasa hapa Yesu anauliza, nami nalikuwa nimekupanda mwaka huu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa 12, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema, umegeukaje tena kuwa mzabibu mwitu? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisa, wachungaji, sisi ni wahubiri, tunasimama badala ya Mungu kuleta hukumu duniani. Sisi tunatoa hukumu madhabahuni. Mchungaji, mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta na Mungu, anaposimama madhabahuni, maanake anamwakilisha Kristo, anamwakilisha Kristo atakaye hukumu ulimwengu wote, waliotenda mema na waliotenda mabaya. Sasa leo mwisho wa mwaka huu, Mungu yuko hapa, anapita, anatuuliza maswali. Rafiki yangu na nisikiliza somo hili, baba yangu, mama yangu, kaka yangu mpendwa, mwaka huu Mungu alikuwa amekupanda mzabibu mwema sana, mche usioharibiwa, mzabibu mzuri. Sasa nauliza, umegeukaje sasa tena kuwa mzabibu mwitu? Umeloga sana mwaka huu, umeloga sana, watoto wamekufa wengi, watoto wa majirani zako wamekufa wengi. Umeroga sana mashamba ya watu. Mtu akilima shamba lake unaenda unaroga ili asipate mazao mengi. Umeroga sana ng'ombe wa watu. Ukiona ng'ombe anatoa maziwa unaenda unaroga ili mtu huyu asipate maziwa, kana kwamba ulimsaidia kununua huyo ng'ombe, kana kwamba unamsaidia kumchunga huyo ng'ombe. Roho Mtakatifu amelituma neno hili nikuulize, je, umepata faida gani mwaka huu mzima wa kuroga biashara za watu, wa kuroga watoto wa watu? Umepata faida gani? Umeingiza nini tangu ulipoanza kuroga watoto wa watu? Umeua vichanga matumboni. Ukiona jirani yako ana mimba, unaenda unaichafua mimba yake na mimba inaporomoka. Umepata faida gani? Yesu anakuuliza leo, Usubiri hukumu ya mwisho, ni hukumu mbaya na yenye aibu. Anakuuliza leo Yesu Kristo, umepata faida gani katika kazi hiyo? Fanya tathmini ya mwisho wa mwaka, tangu umeanza kuroga mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa 12, umepata faida gani? Je, haya ndiyo malipo na mlipa Mungu kulingana na wema wake? Amekupa jua, Mungu amekupa mvua, Mungu amekupa mwezi, Mungu amekupa chakula, Mungu amekupa ardhi uilime na kuitunza. Mungu amekupa hewa, amekupa uzima ulio nao. Anakuuliza leo, je, umepata faida gani katika kazi uliyoifanya? Umepata faida gani katika kazi uliyomtendea Mungu? Kuroga viumbe alivyoviumba, kuvipiga kwa asili viumbe alivyoviumba Mungu, kwa sababu hawana uwezo wa kuona kichawi. Wewe unaona kichawi, wewe unaweza kuwaroga, kuwachezea wasio na elimu nzuri darasani, wasio na akili darasani. Umefanya hivyo mwaka mzima huu, umepata faida gani? Neno linaongea na wewe pale ulipo, umepata faida gani? Je, hii kazi unatakiwa uendelee nayo au uiache? Angalia, fanya tathmini. Umepata faida gani kuchezea watoto wa watu? Umepata faida gani kuroga ng'ombe wa wenzako? Maziwa wenyewe hata ukiyaroga, ukiyachukua wewe hunywi, kwa sababu ni uchawi. Na ndio maana Mungu akasema usimwache mwanamke mchawi aishi, wala mwanamke aliye mchawi kuishi. Yesu akaja kutangua akasema usiue, lakini kwa kweli mchawi, ndugu zangu, hata Mungu hamtaki, hata Mungu hampendi. Mungu anakuuliza, umepata faida gani katika kuroga majirani zako? Umepata faida gani katika kuroga warokole wasiendelee kuhubiri Injili? Umepata faida gani mwaka mzima huu? Je, ni hasara au faida? Umepata faida gani? Yesu anauliza swali jepesi tu. Je, una halali ya kuendelea kuishi kupewa mwaka mwingine? Maana wako waliotenda matendo kama haya waliwatendea wanadamu. Yesu alishawakata, aliwakatilia mbali, akasema huu ni mti usiozaa, mkateni uondoe katika ardhi. Je, Mungu kukuacha hivyo ulivyo uendelee kupumua? Unafikiri ni ujanja na akili na uchawi wa mama yako, uchawi wa bibi yako aliyokukabidhi, hivyo vibuyu vilivyokabidhiwa na mama yako, baba yako? La, ni wema wa Mungu tu, ni huruma za Mungu tu. Amekuacha uendelee kuishi hivyo ulivyo. Anakuuliza, je, unayo sababu Mungu akuache uendelee kuishi? Mchawi unayosikiliza Injili hii pale nyumbani ulipo unasikiliza mahubiri kama haya, ni jirani mahali hapa kanisani tunahubiri, umeroga sana watoto wa watu, umeroga sana watu wasiendelee, makanisa wasiendelee. Mungu anakuuliza, je, umepata faida gani katika kazi uliyofanya? Ukatwe mti wako, Mungu akukate, au Mungu afanyaje? Tawi lisilozaa ndilo linalokatwa. Kwa kuwa unacheza na Mungu, kazi ya Mungu ni kukukata kama alivyowakata wengine waliokuwa wachawi, waliokuwa washirikina, waliokuwa wanachezea kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anakuuliza, wafanyabiashara wameketi wanaangalia tathmini ya mwaka mzima, na leo Yesu anaongea na wewe, mfanyakazi serikalini, mfanyakazi kiwandani, mfanyakazi kwenye shirika lolote lile. Mungu anakuuliza leo, hiyo kazi uliyopewa kuifanya uwe mwaminifu, usiibe wala usitoe rushwa. Umepokea na kutoa rushwa shilingi ngapi mwaka mzima huu? Biblia inasema rushwa inapofusha macho. Nini maana kupofusha macho? Maana yake rushwa inageuza haki. Ilikuwa haki ya mtu apate shamba lake, lakini kwa sababu umepokea rushwa unageuza haki, unapofusha macho ya watu wengi wasimkubali Mungu, wasimpende Mungu, wasikubali serikali yao, waikatae serikali yao, waone serikali yao ni danganyifu, waone serikali yao inawakandamiza, kwa sababu huyu ni kiongozi ambaye alipaswa kutoa hukumu haki mahakamani. Lakini unapopokea rushwa na unageuza haki, alikuwa fungwa mwenye kosa, unamfunga ambaye hakufanya kosa. Una uhalali upi wa kuendelea kuishi mwaka na kupewa mwaka mwingine? Mungu anauliza, Akasema ukate mti huo, kata mti huo, haufai kuendelea, haufai hata wewe hufai kuendelea kuishi kutokana na rushwa ulizozitoa, kutokana na rushwa ulizozipokea, kutokana na rushwa ambazo unatoa kila siku, unapokea kila siku. Hustahili kuishi, hustahili. Heshima yako ni kutupwa jehanamu ya moto kwenye mateso milele na milele. Unajua binadamu, tusijidanganye tukafikiri maisha yetu duniani tutaishi milele. Sio kweli, sio kweli. Walikuwepo mainjinia, walikuwepo wasomi, walikuwepo madaktari, walikuwepo makatibu, walikuwepo watu ambao wamesoma, wana vyeo vyao, lakini leo hawapo, na wewe utaondoka. Yesu anakuuliza kama ulivyokuwa umefika mwisho wa wale, na wewe Mungu anakuuliza leo, una sababu ipi ya kuachwa? Uachwe uendelee kuishi, uachwe uendelee kutoa rushwa, uachwe uendelee kupokea rushwa. Una sababu gani ya kuendelea kuishi? Tathmini mwenyewe, fanya tathmini, una faida gani na hiyo kazi unayofanya? Serikali imekuamini, imekupa madaraka, ukae hapo, uwe waziri pengine, uwe katibu mkuu pengine, lakini unafanya hayo unayofanya. Nani kakwambia ufanye hayo? Biblia inaniuliza swali, je, huu mti tuukate? Maana unaiharibu ardhi. Fanya tathmini, hii kazi ya kupokea na kutoa rushwa unaifanya ni Mungu kakutuma au unakiuka masharti ya Mungu? Oh, Yesu anasema leo ukate huo mti, ukate huo mti, ung'oe huo mti, usiwepo. Unayo sababu ya kung'olewa, unayo sababu ya kuondolewa. Sikiliza maneno hayo kwa makini mpaka mwisho, huenda ukapata rehema kwa Mungu ya kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wewe mwizi, mwizi, Concord, unaiba, unabomoa nyumba za watu. Umebomoa nyumba za watu ngapi mwaka huu? Umewarostisha watu wangapi? Walikuwa wafanye biashara waendelee, walikuwa wapige hatua ya maisha waendelee. Wewe umebomoa nyumba za watu ukawatishia na silaha na mapanga na bunduki. Umewarostisha watu wangapi mwaka huu? Je, unayo sababu ya kuendelea kuishi? Ipi? Ipi uendelee kuishi? Ipi? Hujasikia wanasema polisi wamewaua majambazi watano katika mkoa fulani Dar es Salaam. Hujasikia? Siku zao zilifika, za mwizi ni 40, na wewe unaishi bado ungali hai. Yesu amenituma nikuulize, je, hii kazi unaifanya uendelee au wakukate? Hilo ndio swali Mungu anauliza. Uendelee kuharibu watu, viumbe vya Mungu, kwa kuwaibia, kwa kuwakatakata na mapanga. Wengine wako hospitali leo wanalia, watoto wao wamekosa mahitaji yao kwa sababu ulimtenda vibaya baba yao, ulimuumiza baba yao. Mungu anauliza, huu mwaka hiyo kazi unaifanya umepata faida gani? Umepata faida gani katika kuiba? Umepata faida gani katika ujambazi? Umepata faida gani? Mungu anauliza, aendelee kupalilia huo mti au katwe? Anasema ni mwaka wa tatu huu, sioni huu mti ukizaa matunda. Matunda ni tabia njema. Mungu anataka tuwe na tabia njema, wanadamu wote tulioumbwa kwa mfano na kwa sura yake. Mungu anatutaka wote tuwe na tabia njema, tuwe na matunda mema. Wizi sio matunda mema. Umevunja amri 10 za Mungu, usiibe. Una haja ya kuendelea kuishi? Una haja ya kuendelea kupewa pumzi hii? Kuna haja ya kuendelea kupewa tena uendelee kuwa hai? Mungu anasema ni ukate, ni ukate. Naongea na wewe unayenisikiliza somo la leo, mwisho wa mwaka huu, mwezi huu wa 12, Mungu amenituma niongee na wewe. Mungu amenituma niseme na wewe. Kila binti unayemuona unataka kulala naye, kila mke wa mtu unayemuona unataka kulala naye, kwa sababu na vihela hela vyako hivyo ulivyo navyo, unafikiri vihela vitakaa milele. Kila mama unayekutana naye ukimwona ni mzuri, kacheka na wewe kidogo, unalala naye. Kila msichana unayemuona unalala naye. Hujui Mungu amesema usilale na mke wa jirani yako au rafiki yako. Mungu amekataza. Lakini kwa kiburi cha kusema mimi ni msomi, nina hela, unalalalala tu na watoto wa watu mitaani, unalalalala tu na mabinti za watu mitaani, huna aibu. Hujasoma Biblia imesema aziniaye na mwanamke, sikiliza, hana akili kabisa.
Hata kama ni bosi kiasi gani, hata kama ni tajiri kiasi gani, kama unazini na mke wa mtu na binti yeyote, huna akili kabisa. Ndivyo Mungu anavyosema. Angalia katika Mithali, kwa sababu juu ya hatima yako ujue unatoka wapi unaenda wapi. Angalia katika Mithali mlango ule wa 6 mstari wa 32, Biblia inasema hivi: mtu aziniaye na mwanamke hana akili kabisa. Tuendelee. Afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Huyo anayezini na mwanamke atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima. Nisikilize, wale wote mnaopenda sketi, wale wote mnapenda kufanya zinaa na watoto wa watu na mabinti za watu, wale wote wanaopenda tabia hii, jehanamu ya moto, wamekatwa vichwa, hawana vichwa. Roho yako iko hai, nafsi yako iko inaendelea kuishi kwenye mateso motoni, lakini kichwa huna, kwa sababu ulipenda sketi, kwa sababu ulipenda zinaa, kwa sababu ulipenda vibinti vibinti, ulipenda uzinzi na uasherati. Azinie na mwanamke, ndio maana Biblia inasema hana akili kabisa, anafanya jambo litakalomwangamiza maisha yake. Wapenda, ngoja niwaambie, maisha tuliyo nayo ni mafupi sana ya dunia hii, lakini kuna maisha baada ya kufa. Hizi nafsi zetu zinaenda pahali kuishi. Kama we ni mzinzi, kama we ni mwasherati, nataka nikuhakikishie utakwenda jehanamu ya moto kwenye maisha ya milele na milele, ambayo maisha hayo ni kuteswa tu, kwa sababu Mungu yeye ndiye aliyesema kila mwanamke awe na mume wake na kila mwanamume awe na mke wake. Alitengeneza sheria iwe hivyo. Sasa wewe unapovunja sheria unaenda kuchukua chukua hovyo hovyo, unamchukua huyu unamwacha. Biblia inasema siku za mwisho watu watakuwa naoa na kuolewa. Neno hili lina maana uzinzi na uasherati. Watakuwa wanaenda nje, wanatoka, wanaingia, wanatoka. Sasa mpendwa, kama unafanya tabia hii ya uzinzi, nataka nikwambie jehanamu utateswa vibaya. Ndio maana amesema utaangamizwa na utakuwa na fedheha milele. Kuna fedheha. Nataka nikwambie leo, Biblia inasema ni mume mmoja mke mmoja mpaka kifo kitakapowatenganisha. Hiyo ndio Biblia. Huo ndio mwongozo wa Mungu. Katika Warumi 7 mstari ule wa kwanza na kuendelea mbele, ni mume mmoja mke mmoja mpaka kifo kitutenganishe. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Kama wewe una mke, una mke wako, una mume wako, mmeachana pengine kwa mwezi au miezi miwili au mitatu, sharti mrudiane, mkatengeneze, mrudiane. Lakini kitendo cha wewe ambaye una mke wako yuko hai anaishi, wewe mwanamke una mume wako yuko hai anaishi, unapoenda kulala na mwanamume mwingine, unapoenda kulala na mwanamke mwingine, unazini. Mwisho wako ni jehanamu hii ya moto, kwenye moto usiozimika, kwenye mateso milele na milele. Ndio maana Yesu amelituma neno lake leo, mwisho wa mwezi anauliza, wewe katika hii kazi unayofanya ya zinaa, uendelee mwaka huu au katwe? Kama huyu mwenye kampuni anasema kampuni yangu imeleta hasara, sasa naondoa wafanyakazi wote, naifuta hii kampuni isiendelee. Mungu naye ndivyo alivyo. Wazinzi wote hawana sehemu katika ufalme wa Mungu. Mungu anawafutilia mbali, maana wamekiuka sharti la Mungu. Mtoto uliyemzaa akiwa anafanya uasherati, tunamchapa fimbo. Usituletee uchafu katika familia yetu, usituletee uchafu katika kanisa letu, usituletee uchafu. Kama sisi tunaweza kuwahukumu watoto wetu wakifanya uasherati, Mungu wetu ni zaidi. Mungu wetu anachukia, hapendi dhambi ya uzinzi wala dhambi ya uasherati. Hata mimi hapa nimesimama leo, sipendi kijana mwasherati, wala sipendi baba au mama au kaka anayefanya zinaa, simpendi kabisa, kwa sababu unachafua mwili wa Kristo. Dhambi zingine zote zinafanyika nje ya mwili, lakini zinaa inatendwa na mwili mzima. Unapozini Unaizinisha familia yako yote. Mtoto wako wa kwanza naye anazini na hilo kahaba. Mtoto wako wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano naye anazini na hilo kahaba. Alafu unashangilia, unajiona wewe ni fataki. Unashangilia, unajiona wewe una viuno. Yesu anauliza swali, ni ukate mti huu au nisiukate? Wako wazinzi walikuwa wanakata viuno, wamekatwa, wamekatika, hawako na duniani tena, wameshakufa. Wameshakufa kwa sababu gani? Walimchezea Mungu, waliziasi sheria za Mungu. Una faida gani basi? Yesu anauliza swali, una faida gani? Anafanya tathmini na wewe, una faida gani? Uendelee kumchafua? Uendelee kumnajisi Yesu? Yesu anauliza, uendelee kumchafua Yesu? Wengine nao bila aibu, watumishi wenzangu bila aibu, unachukua vibinti hapa kanisani, unachukua wamama wajane hapa kanisani. Katika kitu nimejifunza katika utumishi wangu, nimejifunza kuwa makini na mwanamke asiyolewa miaka mingi. Nasema msaidie, mlee kama dada. Lakini sasa wewe umeona huyo hajaolewa muda mrefu, umefanya ndio chakula chako na mke unaye, alafu unasimama madhabahu unasema namhubiri Kristo, tusherehekee sikukuu ya Christmas. Wewe ni mwabudu sanamu kama waabudu sanamu wengine tu, huna chochote, huna tofauti yoyote. Mungu atawahukumia adhabu wazinzi wote. Mtumishi wa Mungu bila aibu, mwaka huu umefanya zinaa na wamama wangapi? Alafu unasimama unapiga kelele unasema Bwana asifiwe, tunatarajia kwenda mbinguni. Mzinzi utawapeleka watu mbingu ya nani? Mbingu ya mbinga labda utawapeleka watu, lakini mbingu ya mbinguni hakunaga mchungaji mzinzi anaweza kupeleka watu mbinguni. Hakuna. Kipofu akimwongoza kipofu watatumbukia shimoni wote pamoja. Dhambi ya zinaa ni chafu, ni uchafu. Mchungaji ukizini na mama fulani kanisani, umezini na kanisa lote limezini, lote linazini lote, na familia yako, mke wako na watoto wako wote mnazini, alafu nguvu ya Mungu kanisani inaondoka. Unakuta kanisa liko hohi hahe, watu wanaomba hakuna kitu, watu wanaabudu hakuna kitu, watu wanajikamua hivi waombe waimbe hamna kitu, kwa sababu li mchungaji ni lizinzi. Na nyakati tulizo nazo kuna michungaji mizinzi mingi mno, ni mchungaji lakini lizinzi la kutupwa. Mungu anakuuliza, wako wachungaji wangapi walishakatwa mwaka huu? Wako wachungaji wangapi walikatwa mwaka jana? Na wewe je, Mungu aendelee kukuacha? Uendelee kuichezea kazi yake? Uendelee kulitukanisha jina lake? Daudi aliambiwa hivi, Daudi, umelitukanisha jina la Mungu kwa mashetani, kwa kuzini na mke wa Uria. Tunapofanya dhambi, mchungaji uliyeokoka tena, unapofanya zinaa ndani ya kanisa unamtukanisha Mungu kivipi? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna majibizano kati ya Yesu na malaika zake na shetani na malaika zake. Sasa wanasema, angalia mtu wako amekuja upande wetu na bado analitumia jina lako, bado analitia jina lako ya kwamba ameokoka, ya kwamba Yesu ni Bwana. Angalia, wanaanza kuzomewa malaika wa upande wa Yesu, wanazomewa kwa sababu yako, kwa sababu ya tamaa zako, kwa sababu unawaka tamaa, kwa sababu ya zinaa iliyo ndani ya mwili wako. Yesu anauliza mchana wa leo, huyo mtu je, uendelee kuishi? Uendelee kufanya hiyo kazi unayofanya mchungaji? Yesu anauliza, uendelee na hiyo zinaa unaendelea na wake za watu kanisani, uendelee na hizo zinaa unazoendelea kujifanya hapo kanisani. Huyu mke, huyu dada ni binti yako, huyu mwimba sifa ni mkahawara yako, huyu naye, alafu unaitwa jina kubwa, ni kanisa la sijui kanisa gani la kilokole, jina kubwa, lakini ni mzinzi. 40 zako zinakwenda kufika. Nataka nikwambie 40 zako zinakwenda kufika. Yesu atakuuliza, kwa nini ulinisulubisha mara ya pili msalabani? Kwa nini ulinisulubisha mara ya pili? Kwa nini ulifanya dhambi? Ulinitaja jina langu alafu ukasema kila mtu aache dhambi, na wewe mwenyewe ulikuwa unafanya dhambi. Itakuwa ni kilio na kusaga meno, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Wachungaji, jehanamu ya moto. Kuna gereza la wachungaji peke yao, kuna limlango la kuingilia jehanamu ni limoja, lakini ndani ya jehanamu Kuna vyumba tofauti tofauti na kuna milango mingine midogo midogo tofauti tofauti kulingana na kazi uliyokuwa unafanya duniani. Mchungaji uliyekuwa mzinzi, uliyemsulubisha Yesu mara ya pili msalabani, ndio maana Yesu alivuliwa nguo zote pale Kalvari kwa sababu ya wazinzi, kwamba waache uzinzi. Sasa wewe unamtukanisha Yesu, unamsulubisha Yesu, unamvua Yesu tena aliyevalishwa utukufu na Mungu mbinguni, wewe unamvua tena Yesu hapo kanisani kwako, alafu unasema hili kanisa ni la kilokole. Walokole gani wanafanya dhambi chafu kama hizi? Funga kanisa hilo, rudi katubu upya kwa Yesu, rudi katubu upya, mwambie Yesu, nilikosea, niliingia hii kazi nilikosea. Jehanamu ya moto na kusubiri, mauti ya milele na milele na kusubiri. Yesu amenituma leo niongee na wewe, au kate mti huo, au kate au uache. Ungekuwa wewe huyo ni mshirika anafanya zinaa kanisani kwako, ungemfanyaje? Ungemfukuza, ungesema wazinzi wanachafua kazi ya Mungu, waondolewe kanisani ili miili yao iadhibiwe, roho zao zipate kuponywa siku ya hukumu. Ungemfukuza. Na Yesu naye leo mwisho wa mwaka huu anataka kufukuze kazi, akuondoe madhabahuni, utolewe hapo madhabahuni, maana hufai. Unaiharibu kazi ya Mungu, unaichezea kazi ya Mungu. Mapepo yanakusubiri, siku utakapokata roho tu yatakupokea kwa shangwe, kwa vipigo na mapanga, utajuta kuzaliwa. Bwana, leo kama unalisikia neno hili, kabla mwaka hujaisha, rekebisha njia zako. Hebu anza toba, simamisha hata hiyo kazi ya Mungu, anza kutubu, mwambie Mungu akusamehe. Oh, usijihesabie heshima ya kanisa, usijihesabie heshima ya mchungaji. Biblia inasema katika Yakobo, oh, tusiwe walimu wengi, ningesema tusiwe wachungaji wengi, tutapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wewe dada yangu, naongea na wewe dada mchungaji. Wewe ni dada mchungaji, nakujua ni mchungaji sawa, na watu wanakuja kuombewa kwako sawa, na watu nawaombea wanapona sawa, lakini usiku unazini, kuna lijitu linakuja kuzini na wewe, na unaenjoy nalo, na unasema yani lile libaba likija nafurahia, nafikiri Mungu amenipa mume wa ndotoni kwa sababu sijaolewa. Wewe ni mzinzi kama wazinzi wengine tu, unazini na mapepo. Unajidanganya, unasema naenda mbinguni kwa sababu na kanisa la watu wengi, watu 100, 200, lakini usiku unalala na majini. Majini yamekuwa ndo mamume yako. Jehanamu ya moto nakusubiri. Huna faida, unamtukanisha Yesu. Angalia katika Yuda, angalia katika Yuda, angalia katika Yuda. Yuda mlango wa kwanza mstari wa 8. Hizi ndizo habari za siku za mwisho. Wote tuseme amina. Yuda 1 mstari wa 8. Yuda 1 mstari wa 8. Yuda tuangalie 1 mstari wa 8 anasema hivi: kadhalika na hawa katika kuota kwao, katika kufanyaje jamani? Sijasikia. Katika kufanyaje jamani? Katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Bwana atusaidie. Wanajichafua, wanasema hawa watu katika kuota kwao wanajikuta wamefanya zinaa usiku. Anakuja mwanaume hawamjui, anazini naye, lakini huku nje anaitwa mtumishi wa Mungu. Mimi ni mchungaji na niko kwenye kanisa la kirokole. Bwana Yesu asifiwe. Kimbelembele hata kusema niko tayari hata kuongoza na kuwasaidia wengine. Unawasaidia wengine kivipi wakati wewe mwenyewe una tatizo, una mapepo, hujatubu dhambi vizuri, hujaachana na makaburi ya baba yako na mama yako vizuri, bado wewe ni mzinzi tu, bado wewe ni mwasherati tu. Yesu anauliza swali, je, uendelee na hiyo kazi ya kulala na majini usiku, na huku unalichafua jina la Yesu, na huku unajifanya wewe ni nabii, unajifanya wewe mimi natabiri, naweza nikakutabiria jambo likatokea. Hata waganga wa kienyeji wanatabiri mambo yanatokea. Nataka nikwambie, hata kwa Farao waliweza kufanya uchawi na ukatokea, wakatupa chini fimbo zao zikawa nyoka. Usitumie jina la Yesu kufikiri kwamba eti kuombea watu kupokea miujiza ndio sababu ya kusema wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini usiku unalala na mapepo, unalala na majini, umejaa zinaa, unapenda zinaa. Nataka nikwambie, Yesu amelileta neno lake leo, anakuuliza swali, aendelee kukupa mwaka mwingine uendelee kuishi kuzini na majini?
Hapa ni mahali pa kurekebisha na Mungu. Hapa ni mahali pa kurekebisha na Mungu. Hapa ni mahali pa kujitakasa na Mungu. Ni mahali pa kumwambia Mungu, kabla mwaka haujaishi, naomba unibadilishe, naomba unitengeneze, naomba unisafishe. Washerati hawataurithi ufalme wa Mungu. Wazinzi wanaolala usiku, wanatoroka wanalala na majini, hawataurithi ufalme wa Mungu. Huu mwaka unatakiwa utubu, urekebishe, mwambie Mungu, naomba unisamehe, mimi ninalala na majini. Bwana Yesu asifiwe. Umelikataa neno la Mungu mara ngapi? Naongea na wewe pale unaponisikiliza. Umelikataa neno la Mungu mara ngapi? Umezikanyaga sheria za Mungu mara ngapi? Umemkataa Mungu mara ngapi? Umezikanyaga sheria za Mungu mara ngapi? Hutaki kuongozwa na neno la Mungu. Hutaki kusikilize walokole wakikwambia neno. Hutaki kuambiwe neno. Unafikiri umejiumba. Unafikiri huo uzuri ulio nao ni wa kwako. Huo uzuri ulio nao ni uzuri Mungu kakupa. Ni Mungu kaitengeneza hiyo sura. Hakuna mwingine duniani kama wewe aliyeifanya sura hiyo. Ni Mungu. Siku ya mwisho atakuuliza, hii sura niliyokupa umenilipa nini? Umenitendea nini duniani? Umefanya kitu gani duniani? Lakini kinyume chake unaikanyaga sheria ya Mungu. Umeiweka sheria ya Mungu chini ya miguu yako. Unasema nitaishi hivi hivi, nitafanya usodoma hivi hivi, nitafanya uasherati hivi hivi, nitakuwa nafanya dhambi hivi hivi, na hakuna wa kunibadilisha. Hakuna wa kunibadilisha. Nani wa kunibadilisha? Mimi nimeamua. Mwili wangu wenyewe umejazia. Kwa hiyo Mungu amenipa ili niutumie. Ninawashwa kufanya zinaa. Unatangaza mitandaoni unawashwa kufanya zinaa. Nani kakupa wewe mwili mpaka utangaze kwenye mitandao? Nataka nikwambie, Yesu ameniambia nikwambie wewe leo, huo mti ukatwe. Wewe usijitetee kusema mimi nina mwili mzuri. Mwili mzuri Mungu amekupa, umtumikie yeye. Umtumikie yeye. Uyafanye mapenzi yake yeye. Lakini sivyo ilivyo. Angalia Warumi 1, angalia Warumi 1. Hizi ndio salamu za mwisho wa mwaka. Tunapomalizia mwaka, angalia katika Warumi mlango ule wa kwanza mstari wa 26 mpaka 32. Biblia inasema katika Warumi mlango wa kwanza 26 mpaka 32. Angalia tabia chafu zilizoko hapa. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Ndio Mungu amekuacha kijana ufuate tamaa zako za aibu, tamaa za usodoma, wanaume kwa wanaume, tamaa za usagaji, wanawake kwa wanawake. Unashabikia mwanafunzi, naongea na wewe mwanafunzi unanisikiliza, unasema mimi sitaki kujichafua, baba yangu asije akanijua. Kwa hiyo unafanya usagaji na mabinti wenzako darasani, chuoni. Ya. Mungu anasema hivyo. Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Hata wanawake wakayabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao, sikiliza, vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyo yapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Malipo ya upotevu wao ni jehanamu ya moto kwenye mateso, ni jehanamu ya moto kukatwa kichwa. Wazinzi wote jehanamu ya moto, wanaopenda penda ushoga, wanaopenda usagaji, wanaopenda hizi tabia mbaya, mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume. Biblia inaeleza kwamba jehanamu ya moto ni kukatwa. Uko hai unaendelea kuteswa katika moto, lakini unakata kichwa na huku moto unaendelea kukutafuna, na huku funza wanaendelea kuingia na kutoka katika mwili wako. Maisha magumu, jehanamu ya moto. Leo unajifanya msomi, unajifanya mimi nafanya hivi, sitaki nichezewe, mimi ni bikira, lakini msagaji. Siku inakuja utajuta kuzaliwa. Mstari wa 28, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa, wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu wa tamaa na ubaya, wamejawa na usuda, wivu yani, wivu, wamejaa na usuda. Usuda ni wivu.
Siku hizo nasikia mtu kajinyonga. Kijana mwanafunzi anasomeshwa na baba yake, yuko chuoni, eti amejinyonga. Shida ni nini? Alikuwa na mpenzi pale shuleni, kwa hiyo ameamua kujinyonga baada ya mpenzi wake kumsaliti. Ndio siku za mwisho, vijana wana husuda, vijana wana wivu uliopitiliza. Huu ni wivu wa kipepo. Tumekutuma shuleni ukasome, hatujakutuma shuleni ukafanya uzinzi, zinaa, uasherati. Acha tabia chafu, acha tabia chafu. Yesu anauliza uendelee, akupe mwaka mwingine. Hujasikia kuna wasomi walikatwa mapema mapema tu, ajali iliwachukua vijana wazinzi waasherati walichukuliwa wakaondolewa katika dunia hii. Yesu anakuuliza swali, au kate huo mti uendelee mtu kuendelea kuchafua, uendelee kuchafua watu wengine. Unajua baba na mama wamejikana, wametoa pesa zao, wametoa kila walicho nacho, hawana kitu, lakini wameuza kila kitu. Wewe unaenda kufanya mapenzi shuleni, unakwenda kufanya kutafuta mabinti chuoni, shuleni. Yesu anauliza akupe mwaka mwingine? Akupe mwaka mwingine uendelee kufanya hiyo kazi unaifanya? Akupe mwaka mwingine? Naongea na wewe mlevi wa kutupwa, unalala baa, kijana msomi mtanashati. Wazazi wanasema tuna kijana wetu, kijana wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa pili, lakini mlevi cha pombe, hata aibu una, unalewa pombe, unalewa gongo, unalewa konyagi, mataputapu yote unayabugia tu. Biblia inasema katika Efeso 5:18, msilewe kwa mvinyo ambamo kuna ufisadi. Ufisadi ni uchafu. Msilewe, kuna uchafu kwenye pombe, kuna uchafu kwenye gongo, kuna uchafu katika vilevi vyote. Sasa wewe mwaka huu umekunywa bia ngapi? Mwaka huu umekunywa gongo kiasi gani? Mwaka huu mapipa mangapi ya gongo umemaliza mwaka huu tunaomaliza? Umekunywa gongo kiasi gani? Bia kiasi gani? Konyagi kiasi gani? Unaulizwa swali jepesi, lijibu. Unasikiliza uko ndani ya gari, unaulizwa swali, unafikiri umejiumba mwenyewe, unachafua mapafu aliyokupa Mungu, unakatisha maisha kabla ya wakati wake, unakufa kwa sababu ya gongo. Je, Mungu anauliza akupe mwaka mwingine? Hiyo kazi unaifanya, akupe mwaka mwingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Una faida gani wewe katika dunia hii? Unakunywa pombe hovyo hovyo tu, hovyo hovyo tu. Ukipata mshahara, badala umsaidie baba na mama waliokusomesha, unaipiga yote kwenye baa, unapiga yote kwa makahaba. Kunywa tu, chukua hizi mbili, ongeza mbili zingine, unacheka cheka, unamchekea nani? Mlevi wa kutupa. Mama nyumbani hana hata sukari, baba nyumbani hana hata suruali ya kubadilisha, lakini umekaa Dar es Salaam mjini, unachezea fedha alizokusomesha baba yako, unachezea pesa alizokusomesha baba yako kwa shida, halafu unajigamba wewe mavumbi na mimi ni mavumbi, sisi sharti tufe. Duniani sio mahali pa kukaa milele na milele. Hapa tunapita tu. Kama tunapita, uishi kwa tahadhari, uishi kwa kujionya mwenyewe, usijisahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usijisahau. Umeleta faida gani katika ufalme wa Mungu? Umeleta faida gani katika ufalme wa Mungu? Naongea na wewe, unakata viuno kwenye disco, unawahadaa watu wengi, umehadaa mamilioni ya watu wanakufuata, kumbe ni ibada ya sanamu. Wewe chanzo chako ni uchawi, ni uganga na ushirikina. Umewapotosha vijana wengi katika nchi hii, duniani, wanakufuata wewe. Ni mchawi, mshirikina, ni star ambaye umechukua ustar kwa shetani, ni muuaji, unafanya dhambi za kufuru mbele za Mungu. Halafu leo unaendelea kukata viuno. Yesu amenituma nikuulize, akupe mwaka mwingine uendelee kuabudu sanamu na kudanganya viumbe vya Mungu. Wanafikiri ni muziki tu wa kawaida, wanafikiri ni muziki tu, kumbe wewe ni mchawi, wewe ni mshirikina. Ustaa uliopata ni ustaa umetoka kwa shetani. Yesu anauliza leo, akupe mwaka mwingine, akukate, akuache uendelee kuishi? Lazima ujiulize, wanamuziki wangapi wamekufa? Wacheza dansi wangapi wamekufa? Akina Pepe Kalle wako wapi? Akina Bosi Bosi wako wapi? Walishakufa, hawako tena, walishakatwa, Mungu aliwakata. Wako wapi? Wako wapi? Akina Michael Jackson wanajiona mimi naweza kukata viuno, kila mtu Mtanzania ananiheshimu. Mungu hakuheshimu, Mungu anakusikitikia. Acha dhambi unazozifanya, hebu geuka mwisho wa mwaka huu, okoka.
Ungali bado kijana, tubu dhambi, ungali bado hai. Mwambie Yesu akusamehe. Mwambie Yesu, nimefanya udanganyifu, nimeudanganya ulimwengu. Yesu anaweza kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Musa, Musa ameenda mlimani kusali, ameitwa na Mungu na Joshua. Walipoenda mlimani kusali, huku nyuma Haruni akadanganywa, wakatengeneza ndama. Walipotengeneza ndama wakapika chakula wakala. Walipokula chakula wakaanza kuchezea ile sanamu walioifanya. Sikiliza, wakaanza kusema, wewe sanamu ndiyo Mungu wetu, wewe sanamu ndiyo Mungu wetu. Wanakula wanakunywa, wanasema wewe ndiyo Mungu wetu. Ndivyo ilivyo. Walokole na nyie mwe na macho ya ndani, sio kushobokea tu music ya kidunia. Nampenda muziki, mwimbaji fulani, msanii fulani. Wasanii wanaabudu sanamu kama hawa Waisraeli walivyogeuka na kumwacha Mungu wa Musa na kwenda na Mungu mwingine waliomtengeneza kutoka katika pete zilizotoka katika masikio ya wanawake. Ndivyo wanavyofanya Watanzania wengi, ndivyo wanavyofanya warokole wengi. Wanacheza disco, wanacheza dansi, wanaiga mitindo ya wacheza disco, wanaileta kanisani. Huna tofauti na mtu ambaye anaabudu sanamu. Mungu anauliza swali, hiyo kazi unayoifanya, je, ina faida au ina hasara? Anakuuliza, hiyo kazi unaifanya ina faida au ina hasara? Naongea na wewe unayenisikiliza, msengenyaji mkubwa. Unachonganisha watu ndoa zao. Unaenda kwenye ndoa hii unachonganisha, hey, mume wako akasema hivi na vile, mke wako akasema hivi na vile. Wanaume wengine ni mwanaume lakini ni mbea, linachonganisha ndoa. Yaani mume wako yuko hivi na vile, ili ampate huyo mwanamke. Huu ni ushetani. Kijana naongea na wewe, mbea mkubwa. Mzee naongea na wewe, mbea mkubwa. Umetenganisha ndoa za watu wengi kwa masengenyo. Unajua kuna wanaume wasengenyaji nao. Yesu anakuuliza, hiyo kazi ya usengenyaji, dada, naongea na wewe dada, hiyo kazi ya usengenyaji uendelee nayo. Mungu akupe mwaka mwingine wa kusengenya, kuvunja ndoa za watu. Ukiingia ndoa ya mtu, hey, yuko hivi, hey, ana masikio marefu, hey, yuko hivi, hampi hela ya kununua dangulo, hey, huyu hampi hela hivi na vile. Ni masengenyo, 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 mrefu, mfupi, mwembamba. Zaburi ya 50 mstari wa 20. Zaburi 50 mstari wa 20. Mungu hawi radhi na wasengenyaji, atakukatilia mbali tu, atakuvunjilia mbali. Bwana atusaidie. Haleluya, haleluya, haleluya! Nasema haleluya. Ndugu zangu, umedanganya watu wangapi mwaka huu? Unapigiwa simu, unaongea uongo katika simu, unadanganya danganya tu, unamdanganya mama, unamdanganya baba, unadanganya vijana, halafu unasema naenda mbinguni, ni Mkristo. Wakristo sio waongo, hawasemangi uongo. Umedanganya mara ngapi mwaka huu? Umesengenya mara ngapi? Umedanganya mara ngapi? Na Mungu amekuacha tu, Mungu amekuacha tu. Mungu amenituma nikwambie leo, geuka mapema, tubu dhambi kabla mwaka haujaisha huu. Umesikia ajali watu wanavyokufa, wanaokufa ni waongo na wasengenyaji. Bwana asifiwe. Naongea na wewe mwanamke, naongea na wewe dada uliyeolewa. Katika Waefeso mlango wa 5, naongea na mama uliyeolewa, sikiliza maneno haya. Waefeso mlango wa 5, Mungu anakuuliza, Mungu akupe mwaka mwingine, akupe tena mwaka mwingine, uendelee kufanya hayo unayofanya. Waefeso 5 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Wanawake walioolewa, Mungu ndiye anayesema, Mungu ndiye anayesema, sio matakwa ya wazungu, sio matakwa ya dunia. Mungu amesema wanawake walioolewa wawatii waume zao, ni kama kumtii Kristo. Ndiyo Mungu kasema. Nauliza, mwaka huu umemdharau mumeo mara ngapi? Akikwambia kitu, akikuonya kitu, unajifanya na wewe ni kijogoo. Ulikubali kuolewa nini kuwa mke wa mtu? Nakuuliza swali, mbingu zinakuuliza, umemdharau mumeo mara ngapi? Ngoja nikwambie, ukishaolewa uko unamilikiwa na mumeo. Sharti ukae na mumeo, mpange na mumeo, mfanye na mumeo.
Lakini sio nakuwa na mume mwingine nje ndio namsikiliza, mtu mwingine nje ndio nafuata maagizo yake, lakini mumeo amekuwa kama picha iliyopigwa mwaka juzi iko ukutani, kwa ni ya kuiangalia tu. Nauliza swali, Yesu anauliza swali, dada, umemdharau mume mara ngapi? Mama, umemdharau mume mara ngapi? Unamuonyesha kama kitoto chako mumeo. Nauliza, hiyo ndiyo kazi Mungu amekupa? Hayo ndiyo maagizo Mungu amekupa? Mbele za watu mume unamdhalilisha, unaongea maneno ya kujionyesha wewe mbele ya watoto na mbele ya watu, eti na wewe sasa umo. Ayayayaya. Yaani mumeo ndiye awe mke wako, wewe mwanamke ndio mwanamume. Kwa hiyo nataka uongee mbele za familia yako, uonekane wewe ndio mwenye maneno mazuri, wewe ndio mwenye mamlaka kwenye familia. Mara ngapi umefanya hivyo katika familia yako? Mara ngapi umemdhalilisha mumeo mbele za watu? Mara ngapi umefanya hivyo? Umemtukanisha mumeo mbele za watu. Mara ngapi umemsengenya mumeo mbele za watu? Haninunulii hiki, hanifanyii hiki, hajaninunulia hiki, hajanifanyia hiki. Mimi nashangaa kuna wanawake ambao wananunulia waume zao zawadi. Wewe umewahi kumnunulia mara ngapi mumeo? Wewe umewahi kufanya nini kwa mumeo? Lakini ni kumtukana mumeo, kumdharau mumeo na kusema niliolewa na mwanaume maskini kama wewe. Yeah! Mbingu zimesikia. Mbingu zimesikia. Niliolewa na maskini, hana uwezo. Unamlinganisha mumeo na familia fulani, hujui kumbe ile familia ni Freemason. Yeah. Kumbe ni Freemason. Unamlinganisha mumeo na familia ya Freemason. Unasema na sisi tungekuwa kama familia ile. Furahi na mume aliyekupa Mungu. Mtukuze Mungu mume aliyekupa Mungu. Usijione wewe ni tajiri. Wewe una uwezo wa kumtukana mumeo. Jehanamu ya moto iko kwa ajili ya wanaotukana waume zao, wanaodharau waume zao. Naongea na wewe unanisikiliza. Pale nyumbani unaishi vipi na mumeo? Unamuonaje mumeo? Unamwona mumeo kama mtoto umemzaa? Unamwona mumeo kama kitu gani? Nataka nikwambie Mungu amenielekeza leo. Nikuulize swali, akupe mwaka mwingine? Akupe mwaka mwingine? Akupe uendelee kuichafua nchi? Hivi mtoto wako uliyemzaa wa kike, unapomdharau baba yake, unafikiri anakuonaje? Kwanza anakudharau. Mtoto wako wa kiume anapomwona unamdharau baba yake, anakudharau. Ila unajiona ni wa maana, wewe ni wa muhimu sana. Leo ni siku ya toba. Oh, baada ya somo hili ni mahali pa kumwambia Yesu, niongezee miaka, lakini sitarudia kufanya haya niliyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni pingu za maisha. Ndoa ni mapatano kati ya wawili, sio wanne, sio watatu. Ndio. Unachukua maneno yako na mume wako unayapeleka nje ya ndoa, nyumba ile, nyumba ile, unajifanya kichogoo. Wewe ni mwanamke mzuri, mrembo sana. Walikuwepo akina Safira, hawako tena. Waliwaona waume zao ni takataka. Ni mahali pa kurekebisha na Mungu. Mungu akupe mwaka mwingine. Hujawaona wanawake ambao hawana waume? Hawana waume. Wanasema mimi nitapata wapi mume wa kuishi naye? Wewe unamchezea huyo mume wako, unamchezea unavyotaka, unamlaani unavyotaka. Yapotesa ndarapa kondarabobo nikatore papo seka ngondemba raisokotarapasha nikonembe kakosepe takoropo lingenembe kokosopotera kota likenenda ndole pasokota likandotere papa saka. Tazama, nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti hii na kufungua mlango nitaingia, nitaketi, nitakula pamoja naye. Oh, la papa. Wewe unasikia maneno hayo, unamwona mumeo kama mtoto wako. Ni pahali pa kurekebisha. Mwisho wa mwaka huu Mungu amechoka tabia ulio nayo. Mungu amechoka tabia ulio nayo. Unaleta laana katika familia, unaleta laana katika familia yako. Yesu amelileta neno hili, akupe mwaka mwingine uendelee kumdharau mumeo. Ndio, ana suruali mbili, ndio, ana mashati matatu, ndio, hawezi kunisaidia mimi, ndio, nenda kafanye kazi, msaidie mumeo. Acha kumtukana kijana wa watu, acha kumtukana mzee wa watu. Mungu ndiye amemfanya awe hivyo kwa muda, kwa muda, kwa muda. Huwezi kumbadilisha, huwezi kumgeuza. Anayeweza kumbadilisha ni Mungu, anayeweza kumtajirisha ni Mungu. Sio maneno yako, sio tabia zako, sio mwenendo wako. Mnafiki hana sehemu katika ufalme wa Mungu. Rapa likandorobosaka lepesakandoro poposaya karabashaka. Huu ni wakati wa kutubu. Watu wengi hawataki maonyo, watu wengi hawataki kukemewa. Wanasema Mungu ni wa upendo. Ni wa upendo kwa walio na upendo mbele yake, ni wa upendo kwa wanaowapenda waume zao. Usifikiri mwanaume atakupenda kama humtii. Kama humtii mume wako hawezi kukupenda hata siku moja. Ni mahali pa kutubu, ni mahali pa kurekebisha. Yesu anakuuliza swali, Aukate huo mti, aukate huo mti sasa. Naongea na wewe mtume na nabii rimando, naongea na wewe mtume na nabii, umeligeuza jina la Kristo kufanyia biashara. Unapiga madili roho za Kristo Yesu. Watu wa Mungu amewaumba kwa mfano na kwa sura yake, wewe unawapiga madili. Wewe ni mchawi, unafanya mambo ya kichawi, unaenda kwa waganga unaroga ili upate roho za watu wengi waje kwako, halafu unatumia jina la Yesu kudanganya watu. Unatumia jina la Yesu kupiga madili watu. Huna tofauti na Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti alimsaliti Yesu kwa kumbusu ili avipate vipande 30 vya fedha. Ndivyo anavyofanya mtume na nabii. Hutaki kuambiwa, hutaki kuonywa mtume na nabii, kwa sababu ya kiburi ulicho nacho. Watu wanakutukuza nchi hii, wanasema nani kama wewe, jina lako limetukuka. Yesu alisema, ole wenu wanadamu, watu wote watakapokuwa wana wasifu. Ngoja nikwambie, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Nchi nzima wanakutukuza wewe nabii, unasema ni nabii wa Bwana, unalitia jina la Yesu, unalitumia jina la Yesu, lakini ni mchawi, lakini ni mwangaji, mzinzi mkubwa. Hata mke huna nyumbani, unalala hovyo hovyo na watoto wa watu na mabinti za watu kwenye magari. Leo unasema namtumikia Kristo, unadanganya watu nchi nzima hii, wanakufuata ili utukane Yesu. Yesu anakuuliza akupe mwaka mwingine, akupe mwaka mwingine, ili uendelee kumzinisha Yesu, uendelee kumsulubisha Yesu. La pa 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 pa. Kama Bwana ishivyo, Biblia inaniambia ya kwamba mitume na nabii kwao litakuwa ni giza. Anasema watatumbuliwa. Yuda Iskarioti alisema nimefanya dhambi kwa kuisaliti damu ya mtu asiye na hatia. Akatupa pesa roho mbele ya makuhani, halafu yeye akachukua kamba akaenda akajinyonga, akajirusha, akapasuka matumbo yake kwenye mawe. Hiyo ndio hukumu inakusubiri mtume na nabii. Unajiona kijogoo kwa sababu unatabiri na Yesu amenyamaza kimya, kwa sababu unachukua watu nchi hii wanakufuata, unajiona ni kijogoo. Kwa sababu na mamilioni ya fedha unajiona ni kijogoo. Wako jehanamu ya moto mitume na manabii ambao walijifanya ni vijogoo duniani, lakini walikuwa wazinzi na washerati. Leo wanajuta kuzaliwa jehanamu ya moto, wanateswa. Yesu anawaambia, mlivyonisulubisha mara ya pili ndivyo mtaendelea kusulubishwa milele jehanamu ya moto. Wanajuta kuzaliwa. Maisha ya mwanadamu ni mafupi, ni mafupi tu, tunapita dakika chache tunaondoka, hatutakuwepo duniani. Hivi vihela hela vinoti noti hivi, hizi ni takataka tu hizi, haziwezi kukupa maisha ya milele. Atakaye kukupa maisha ya milele Yesu aliye hai, Yesu wa Nazareti ndiye atakaye kukupa maisha ya milele. Acha kudanganya na kutapeli watu, kujifanya wewe ni nabii, unatabiri, unatoa nabii, unatabiria watu mwaka kesho utakuwa hivi, lakini umepata unabii kwa mpinga Kristo, umeutoa unabii kwa mganga wa kienyeji. Acha hiyo kazi, utaumbuka hivi punde. Na leo mwisho wa mwaka, kama mmezoea kusikia manabii wa uongo, na tabiri leo 2023 mitume na manabii wanaotabiri uongo mbele ya Kristo Yesu, wanaomsulubisha Yesu kwa dhahiri kwa sababu ya kiburi cha pesa, wanazini na mabinti za watu na wake za watu kwa sababu ya kiburi cha mapepo walionayo, mapepo ya utambuzi, mapepo ya uganga. Mwaka kesho mtakiona cha moto ya mwaka kesho mtakiona cha moto. Bwana Yesu asifiwe. Staafu hiyo kazi, acha kazi ya utume wa uongo, acha kazi ya unabii wa uongo. Sema ni mchawi, hayupo, na wewe utaondoka tu, na wewe utaondoka tu. Bali Yesu hayupo, alijifanya ni mchawi, aliita Bar-Yesu, hayuko, hayuko, na wewe utaondoka. Utayakumbuka maneno yao ukiwa jehanamu ya moto. Acha kudanganya watu, acha kupotosha watu. Umekusanya mamilioni ya watu eti unawapeleka mbinguni. Mbingu ipo, unawapeleka watu. Watu wako uchi makanisani kwako, watu wamevaa nguo za aibu, unamdhalilisha Kristo Yesu, unasema nawapeleka mbinguni, wakati unatafuta pesa zao, unatafuta mali zao, umewakomba kila walicho nacho, eti anamtolea Mungu. Mungu yupi? Pepo ulionalo ndio Mungu? Tubu dhambi zako, ungama uovu wako. Yesu ananiuliza, anakuuliza swali, anatuuliza swali, akupe mwaka mwingine uendelee kumdhalilisha?
Akupe mwaka mwingine uendelee kumtukana. Akupe mwaka mwingine uendelee kuwadanganya watu wake. Akupe mwaka mwingine. Naongea na wewe mwanamke unaniangalia. Wanawake wengi mnajifanya kama akili zenu hazina akili. Ukisikia mtu anasema Bwana asifiwe, anaponya, anatenda miujiza, unakimbilia yeye ni mtumishi wa Mungu. Mwanamke nisikilize, ole wako, ole wako. Kwa sababu gani? Masikio unayo, akili unayo, elimu unayo. Mtu anatumia maji, mtu anatumia mafuta, mtu anatumia furuto, mtu anakwambia vua nguo zako nikubatize, nikuogeshe, kanyaga asali, kanyaga maziwa. Unakimbilia kimbilia tu, namtafuta Mungu kwa sababu una shida. Nani alikwambia Mungu alifanya vitendo anavyofanya mtume na nabii huyu? Wanawake, ole wenu, kuzimu na kusubiri. Geuka, mfuate Yesu, geuka, usienende kwa kuona, enenda kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Unapokaribia kumalizia mwaka huu, mpenda wangu, tafakari, angalia. Je, haya niliyoyatenda ni faida au ni hasara? Umebaka watoto wangapi mwaka huu? Umenajisi watoto wangapi mwaka huu ili upate fedha? Mungu anakuuliza, fanya tathmini. Umeliharibu jina la Kristo kiasi gani? Unamnajisi mtoto wa miaka 6, miaka 7, hata aibu huna, kisha upate fedha. Fedha zipi? Fedha za namna gani? Mama yako aliwahi kufanya hayo? Baba yako aliwahi kufanya mambo ya namna hiyo? Utateswa motoni. Ukifika motoni utakuta mapepo kama vitoto vitoto, utakuwa unafanya navyo dhambi hiyo milele na milele, na huku unachoma moto na huku mafunza na kutafuna. Huu ni wakati wa kutubu kule chumbani uliko, utubu dhambi, mwambie Mungu, imetosha matendo niliyoyafanya. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Mwombe Mungu akupe fedha, asipokupa shangilia, maana wengi hawampendi Mungu kwa sababu wana fedha, lakini wale ambao hawana fedha ndio wanaompenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, umedhoofisha kazi ya Mungu kwa dhambi na zinaa unazozifanya. Umedhoofisha kazi ya Mungu, Mungu atakudhoofisha maradufu. Nani leo anasema mtumishi wa Mungu, mimi au si mimi, ndugu yangu au rafiki yangu, mama yangu au baba yangu anayafanya haya, nina habari hizi. Tunataka tutubu kwa ajili yao, tunataka toba kwa ajili yao, tutubu kwa ajili ya ndugu zetu, tutubu kwa ajili ya watoto wetu, marafiki zetu, tutubu kwamba Mungu awasamehe wote ambao tumefundishwa hapa, yote tuliyoyaona, yote tuliyoyasikia. Tusimame mbele za Bwana, simama mbele za Bwana pale ulipo. Tunataka toba, tutubu dhambi ya Tanzania, tutubu dhambi za warokole, tutubu dhambi za watu ambao wanasema wameokoka lakini ni wazinzi, ni washerati, wanafanya dhambi kanisani. Tutubu dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika Warumi tunapokuwa tumesimama sasa. Warumi mlango ule wa pili. Maneno haya yanauma. Maneno haya yanauma hata kuyasikiliza. Ngoja nikwambie ninapokwenda kumalizia. Watu wengi wanasema Mungu hayupo hivyo. Mungu ni wa upendo. Hujamjua Mungu. Ukienda jehanamu ya moto ndiko utakapojua kwamba Mungu ni mkali. Mungu anatisha. Mungu anaumiza. Mungu anawatesa watu. Baada ya kwenda jehanamu ya moto. Sipendi twende jehanamu ya moto. Sipendi ndugu yangu uende jehanamu ya moto. Ndio maana maneno haya yamekuja kwa ukali kwako leo, ya kwamba fanya tathmini. Je, Mungu akupe mwaka mwingine uendelee kusengenya? Mungu akupe mwaka mwingine uendelee kutoa mimba? Mungu akupe mwaka mwingine uendelee kufanya unayoyafanya? Mungu akupe mwaka mwingine uendelee kufanya usodoma, uendelee kuzini? Mungu akupe mwaka mwingine? Mungu anauliza, wangapi wako tayari leo kumwambia Bwana, neno hili ni neno la kwetu, neno hili ni neno la Kitanzania, neno hili ni neno linanihusu mimi na ndugu yangu. Wangapi hawa? Weka mikono mbinguni namna hii. Hebu weka mikono mbinguni kama unakubali kwa ajili yako, kwa ajili ya ndugu yako, kwa ajili ya Mtanzania mwenzako. Hapa ni mahali pa kutubu. Mungu atupe mwaka mwingine. Anasema katika Warumi mlango ule wa pili, Warumi sasa mlango wa pili, ukiwa umeweka mikono yako mbinguni, Warumi 2:4 anasema hivi, au waudharau wingi wa wema wake Na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, hujui ya kuwa wema wa Mungu akuvuta upate kutubu? Bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Kuna hukumu wapendwa inakuja. Kuna hukumu inakuja kwa wale wote wanamchezea Mungu, wasiotaka kushika sheria za Mungu, wasiotaka kufanya mapenzi ya Mungu, wanaotoa mimba, wasagaji wote, wafiraji na walawiti wote, kuna hukumu inakuja juu yao. Umetoa mimba ngapi? Je, Mungu akupe mwaka mwingine uendelee kutoa mimba? Umefanya usodoma mara ngapi mwaka huu? Je, Mungu akupe mwaka uendelee kufanya hayo? Unazini na wake za watu mara ngapi mwaka huu? Je, Mungu akupe mwaka mwingine uendelee kumchafua, uendelee kuzini? Mungu anakuuliza hilo swali. Nani anasema mchungaji, mtumishi wa Mungu, nataka nirekebishe na Bwana leo kwa ajili yangu au kwa ajili ya ndugu yangu? Naomba kama wewe ni Mtanzania unanisikiliza mahubiri haya, unataka urekebishe kwa ajili ya ndugu yako, sogea madhabahuni, nataka tuombe pamoja. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu tusamehe, ee Yesu tusamehe, ee Yesu tusamehe. Tunatubu leo, tunatubu leo. Ndio maana hali imekuwa mbaya, ndio maana mvua hainyeshi, ndio maana mvua hainyeshi. Baba tunaomba toba, Baba tunaomba toba, Baba tunaomba toba, Baba tunaomba toba. Wako wachache wanakula rushwa, wako watu wanatoa kafara wenzao, wanatoa kafara wake zao, wanatoa kafara waume zao, wanatoa kafara wake zao, wanatoa kafara. Ee Yesu tusamehe, ee Yesu tusamehe. Tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba. Baba usiue, usiue e Bwana wabaya na wema, usiue wabaya na wema. Yes. Fanya matengenezo, fanya matengenezo, fanya matengenezo, fanya matengenezo, fanya matengenezo, fanya matengenezo, fanya matengenezo. Mwambie Bwana samehe taifa hili, mwambie Bwana samehe taifa hili. Tunaona rushwa kila mahali, tunaona rushwa kila mahali, tunaona rushwa kila mahali, alafu mvua hainyeshe. Tunaona rushwa kila mahali, tunaona dhuluma kila mahali. Watu wanadhulumu hata roho za wenzao, wanadhulumu hata roho za wenzao, kana kwamba wao wataishi milele, ili wao wapate mali, ili wao wapate utawala, ili wao wapate mali. Yesu tusamehe. Ndio maana mvua hainyeshi, ndio maana mvua hainyeshi, ndio maana hali imekuwa mbaya, hali imekuwa mbaya. Baba tunajuta, Baba tunatubu, Baba tunatubu. Usiwaue wabaya na wema, usiwaue wabaya na wema, usiwaue wabaya na wema. Yesu, Yesu, Yesu. Ya. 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 Sodoma na Gomora walifanya dhambi, uliwateketeza e Bwana. Wakati wa Nuhu walifanya dhambi kama tunavyofanya leo, kama tunavyofanya leo, uliwateketeza, uliwaangamiza Bwana. Bwana samehe, samehe taifa letu, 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 samehe taifa letu. Ponya watu wa Tanzania, ponya wa Tanzania, uturehemu e Bwana, ukalete mvua, ukalete mvua Bwana, ukalete mvua, ukalete baraka Tanzania. Bwana, kila kitu kimepanda bei, chakula kimepanda bei, kila kitu kimepanda bei, ni kwa sababu ya dhambi. Hii Tanzania umeibariki Bwana. Tanzania imejaa maziwa mengi, Tanzania imejaa mito mingi, Tanzania imejaa mbuga za wanyama, Tanzania imejaa madini, Tanzania imejaa watu wenye upendo, lakini tumekula rushwa, tumepotosha haki yako, tumepotosha haki yako, tunafanya tupendavyo, tumemwaga damu isiyo na hatia. Umetutenda hivi e Bwana. Rama saka.